Suratul Jathia imeteremka Makka. Imeanzia sura hii kwa harufi mbili katika harufi za alphabet na ikafuatiliza kwa kubainisha kuwa kuteremshwa Qur'ani kumetokana na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye hikma. Kisha ikazitaja dalili za uumbaji na za kiakili kuthibitisha itikadi ya imani na kuitia watu waifuate. Hali kadhalika imekusanya wito kwa wenye kukadhibisha ishara. Kisha ikaingia kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu na fadhila zake kwa waja wake. Na ikawataka waumini wawasamehe makafiri wanaokanya, kwani Mwenyezi Mungu peke yake ndiye wa kumlipa kila mtu kwa alilolitenda. Kisha sura baada ya hayo ikazungumzia vipi Mwenyezi Mungu alivyowafadhili wana wa Israeli kwa kuwapa neema nyingi na hitilafu zilizozuka baina yao ambazo Mwenyezi Mungu atazitolea hukumu siku ya Kiyama. Kisha ikaingia kufarikisha baina ya waliofuata haki na waliofuata matamanio, wakakanya kufufuliwa na wakapinga ishara za uweza kwa kutaka ufufuliwe baba zao. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhuisha na ndiye mwenye kufisha. Yeye ana ufalme wa kila kitu. Na siku watakapokusanywa wapotovu, kila nafsi itaitwa ikapokee kitabu chake. Hapo watafuzu waumini na watakemewa waliotakabar. Sura tena inarejea hadithi ya kule kuikataa kwao saa ya kiyama na kuzikadhibisha ishara zinazoionyesha. Na vile Mwenyezi Mungu atavyowasahau wao kama wao walivyoisahau hii siku. Na ikabainisha kuwa makazi yao ni motoni kwa kule kuzikejeli kwao ishara za Mwenyezi Mungu na kudanganyika kwao na dunia. Na sura imehitimisha kwa kumsifu Muumba mbingu na ardhi, mwenye utukufu kote humo, mwenye nguvu, mwenye hikma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
حميم.
Amim.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Uteremsho wa kitabu umetoka kwa Mwenyezi Mungu, mwenye nguvu, mwenye hikma.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Hakika katika mbingu na ardhi ziko ishara kwa waumini.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Na katika umbo lenu na katika wanyama aliyowatawanya zimo ishara kwa watu wenye yakini.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Na kupishana usiku na mchana na riziki anayoiteremsha Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni, na kwayo akaifufua ardhi baada ya kufa kwake, na mabadiliko ya upepo ni ishara kwa watu wenye akili.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Hizi aya za Mwenyezi Mungu tunakusomea kwa haki, basi hadithi gani watakayoiamini baada ya Mwenyezi Mungu na aya zake?
ويل لكل أفاك أثيم.
Ole wake kila mzushi mwenye dhambi.
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Anaisikia aya za Mwenyezi Mungu akisomewa, kisha anashikilia yale yale aliyokatazwa, na anajivuna kama kwamba hakuzisikia. Basi mbashirie adhabu chungu.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Na anapokijua kitu kidogo katika aya zetu, Ukifanyia mzaha, watu hao ndio watakaokuwa na adhabu ya kufedhehesha.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Na nyuma yao ipo Jahannam, na walio ya chuma hayatawafaa hata kidogo, wala walinzi waliowashika badala ya Mwenyezi Mungu, na watapata adhabu kubwa.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Huu ni uongofu, na wale wale waliozikataa ishara za Mola wao mlezi watapata adhabu inayotokana na ghadhabu iliyochungu.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeifanya bahari kutumikieni, ili humo zipite marikebu kwa amri yake, na ili mtafute fadhila yake na mpate kushukuru.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na amefanya vikutumikieni vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi, vyote vimetoka kwake. Hakika katika hayo zimo ishara kwa watu wanaofikiri.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Waambie walioamini wawasamehe wale wasiozitaraji siku za Mwenyezi Mungu, ili awalipe kwa waliokuwa wakiachuma.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Mwenye kutenda mema basi ni kwa ajili ya nafsi yake, na mwenye kutenda uovu ni juu yake mwenyewe. Kisha mtarudishwa kwa Mola wenu mlezi.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Na hakika tuliwapa wana wa Israeli kitabu na hukumu na unabii, na tukawaruzuku vitu vizuri vizuri, na tukawafadhilisha kuliko walimwengu wote.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na tukawapa maelezo wazi ya amri, basi hawakukhitalifiana ila baada ya kuwajia ujuzi, kwa ajili ya uhasidi uliokuwa baina yao. Hakika Mola wako mlezi atahukumu baina yao siku ya kiyama katika mambo waliokuwa wakihitalifiana.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Kisha tukakuweka wewe juu ya njia ya haya mambo, basi ifuate, wala usifuate matamanio ya wasiojua kitu.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Kwa hakika hao hawatakufaa kitu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na hakika wenye kudhulumu ni marafiki wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu ni rafiki wa wamchao.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Hizi ni dalili zilizo wazi kwa watu wote, na ni uongofu na rehma kwa watu wanaoyakinisha.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Je, wanadhani wanaotenda maovu kuwa tutawafanya kama walioamini na wakatenda mema, sawa sawa uhai wao na kufa kwao? Ni hukumu mbaya wanayoihukumu.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Na Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na ardhi kwa haki, na ili kila nafsi ilipwe yale iliyoyachuma, nao hawatadhulumiwa.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Je, umemwona aliyefanya matamanio yake kuwa ndiye Mungu wake, na Mwenyezi Mungu akamwacha apotee pamoja na kuwa ana ujuzi, na akapiga muhuri juu ya masikio yake na moyo wake, na akambandika vitanga machoni mwake? Basi nani atamuongoa huyo baada ya Mwenyezi Mungu? Hamkumbuki?
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Na walisema, hapana ila huu uhai wetu wa duniani, twafa na twaishi, na hapana kinachotuhiliki isipokuwa dahari. Lakini wao hawana elimu ya hayo, ila wao wanadhani tu.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Na wakisomewa aya zetu zilizo wazi, hawana hoja ila kusema, waleteni baba zetu ikiwa nyinyi ni wasema ukweli.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sema, Mwenyezi Mungu anakuhuisheni, kisha anakufisheni, kisha anakukusanyeni siku ya kiyama isiyo na shaka, lakini watu wengi hawajui.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, na siku itaposimama saa ya kiyama, siku hiyo wataangamia wenye kushikamana na upotovu.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Na utauona kila umma umepiga magoti, na kila umma utaitwa kwenda soma kitabu chake. Leo mtalipwa mliokuwa mkiyatenda.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Hichi kitabu chetu kinasema juu yenu kwa haki. Hakika sisi tulikuwa tukiandika mliokuwa mkiyatenda.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين.
Ama walioamini na wakatenda mema, Mola wao mlezi atawatia katika rehema yake, huko ndiko kufuzu kulio wazi.
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Na ama waliokufuru wataambiwa, kwani hamkuwa mkisomewa aya zangu nanyi mkapanda kichwa na mkawa watu wakosefu?
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Na ikisemwa, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, na saa haina shaka, nyinyi mkisema hatuijui hiyo saa, tunadhania dhanna tu, wala hatuna yakini.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Basi ubaya wa walioyatenda utawadhihirikia, na yatawazunguka walioyafanyia maskara.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Na itasemwa, leo tunakusahauni kama nyinyi mlivyosahau mkutano wa siku yenu hii, na mahali penu ni motoni, wala hamna wa kukunusuruni.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Hayo ni kwa sababu nyinyi mlizifanyia mzaha aya za Mwenyezi Mungu na maisha ya dunia yakakudanganyeni. Basi leo hawatatolewa humo wala hao hawatakubaliwa udhuru wao.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Basi sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa mbingu na Mola mlezi wa ardhi na Mola mlezi wa walimwengu wote.
وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na ukubwa ni wake yeye tu mbinguni na katika ardhi, naye ni mwenye nguvu, mwenye hikma.